Hello ndugu mtazamaji, karibu tena kwa kipindi cha Redeemer's Hour kinacholetwa kwako na mchungaji Emanuel Simiyu Muchuta. Nianze kwa kutakia heri ya mwaka mpya 2021. Huwe mwaka wako furaha, mwaka wako kusherehekea, mwaka wako wa marejesho katika jina la Yesu. Ninawatakia wote heri ya mwaka mpya. Kumbuka mwaka wa 21 ni 7 ya tatu tokea tuingie 2020, tokea tumeingia 2000. Huu ni 7 ya tatu. Na kwa kuwa ni 7 ya tatu, kila mwaka wa 7 maandiko yanasema fanya maachilio. Na ninaamini ya kwamba mwaka huu wengi wanakwenda kuachiliwa. Wewe ambaye umeteseka na madeni, leo nitakuwa nikiombea wote wenye shida ya madeni katika huu mwaka wa 7. Ninatabiri ya kwamba Bwana atapiga mbiu ya maachilio na wengi mnakwenda kufunguliwa katika jina la Yesu Kristo. Tunamshukuru Bwana kwa uponyaji wa kila namna. Uponyaji ni mwingi mno, na leo ninamwamini Bwana magonjwa mengi yanakwenda kupona katika saa hii ya maombezi. Katika Zaburi 65 mstari wa 2, Zaburi 65, ninapozungumzia Mungu anayejibu maombi, na kisha nitakuwa na muda mzuri wa maombezi. Kama una mtu yeyote unamfahamu mwenye tatizo, leo Bwana ameniagiza kuwaombea watazamaji wangu na magonjwa ya kila namna, shida za kila namna, waliofungwa kila namna. Leo Bwana anawaponya katika jina la Yesu. Nataka nikuonyeshe kwa muda mfupi Mungu huyu anayejibu maombi, na kisha nitakuombea leo na Mungu anakwenda kujibu maombi. Katika Zaburi 65 mstari wa 2 anasema, wewe usikiae kuomba, wote wenye mwili watakujia. Wewe usikiae kuomba. Nataka ujue ndugu mtazamaji, Mungu anasikia maombi. Yeye Mungu ninayemzungumzia leo anasikia na kujibu maombi. Mtu mmoja akasema Mungu hana ghala la kuweka maombi, Mungu anajibu maombi. Na tunapoanza mwaka, ninakutabiria leo Mungu anakujibu maombi kupitia kipindi hiki katika jina la Yesu. Mstari wa 5, maandiko yanasema katika ule mstari wa 5 anasema kwa mambo ya kutisha utatujibu. Nina habari njema ndugu mtazamaji, leo hii, sio kesho, leo imani ni sasa. Huyu Mungu anayejibu maombi kwa mambo ya kutisha anakwenda kutujibu leo. Haleluya. Halebo shandalabayagadash. Kwa mambo ya kutisha. Anasema alivyogeuza umateka wa Zayuni, walikuwa kama wao waotao ndoto. Yale ambayo Mungu anaenda kutenda leo kwenye Redeemer's Hour kwa wengi yatakuwa kama ndoto. Lebo shalamande eria babosa. Mungu anayejibu maombi. Na unisikilize ndugu mtazamaji, Mungu wetu ni Mungu anayejibu maombi. Katika Joshua sura ya 10 mstari wa 12 hadi ule wa 14. Joshua sura ya 10, anza kuandaa moyo wako, maana anakwenda kuomba, na huyu Mungu anayejibu maombi anaenda kujibu kwa mambo ya kutisha. Maandiko yanasema kipindi hiki Joshua alikuwa vitani na anajua siri ya Mungu kujibu maombi, na alijua ushindi wao ulifungashwa kwa wakati. Jua lipokuwa katikati ya mbingu, akajua hayo ni majira yao ya ushindi. Alijua ushindi wao ulifunganishwa kwenye jua. Kuna kitu ambacho Joshua alijua ya kwamba jua likisimamishwa watapata ushindi. Maandiko yanasema katika Joshua 10:12, anasema Ndipo Joshua kanena na Bwana katika siku hiyo ambayo Bwana aliwatoa Waamori mbele ya wana wa Israeli, akasema mbele ya macho Israeli, wewe jua simama kimya juu ya Gibeoni, na wewe mwezi simama katika bonde la Ailon. Mstari wa 13 andiko anasema, ndipo jua likasimama na mwezi ukatulia, hata hilo taifa lilipokuwa limekwisha kujipatiliza juu ya adui zao. Hayo je, hayakuandika katika kitabu cha Ayeri? Basi jua likasimama kimya katika mbingu, wala halikufanya haraka kuchwa kwa muda wa siku nzima. Mstari wa 14 anasema haikuwepo siku nyingine mfano wa siku hiyo katika siku zilizotangulia mbele yake, wala siku hizo zilizoandama baada yake, hata ikawa yeye Bwana kuisikia sauti ya binadamu, kwa kuwa Bwana alipiga vita kwa ajili ya Israeli. Maandiko anasema haikuwahi kwa siku kama hiyo mbele ya Joshua au baada yake ambayo Mungu alisikia maombi. Kwa nini? Hakuna mtu amewahi kusimama kama Joshua akaomba jua lisimamishwe kwa siku nzima na jua likasimama. Mungu yuko tayari kujibu maombi. Aliyejibu siku za Joshua yuko tayari kujibu siku ya leo. Petro alikuwa amefungwa katika gereza kama wengi leo walivyofungwa katika magereza ya aina mbalimbali, magereza ya magonjwa, magereza ya madeni, magereza ya kukataliwa, magereza ya matatizo ya ndoa, magereza ya kila namna, magereza ya uchawi. Ninakuambia siku ya leo, Mungu anayejibu maombi aliyetenda miaka ile anaenda kutenda leo. Maandiko yanasema katika Matendo ya Mitume 12, baada ya Petro kukamatwa na kuwekwa gerezani, maandiko yanasema kanisa likaomba kwa juhudi. Baada ya maombi ya kanisa, Mungu akasikia maombi na Mungu akamwagiza malaika kwenda katika gereza na akamtoa Petro kwenye gereza. Kwa nini? Kwa kujibu maombi ya kanisa. Ninakuambia leo mtazamaji, wewe unayenitazama leo, Mungu anayekwenda kujibu maombi, aliyejibu maombi anaenda kujibu leo katika jina la Yesu Kristo. Waebrania 13 mstari wa 8, maandiko yanasema Yesu Kristo ni yeye yule jana, leo na hata milele. Yeye aliyejibu siku za Joshua ni yule yule, hajabadilika, leo, jana na hata milele. Na leo anaenda kujibu kwa mambo ya kutisha. Nisikilize ndugu mtazamaji, Yesu Kristo, ukisoma Marko sura ya kwanza mstari wa 40, kabla sijakuombea, andaa moyo wako leo, maana Mungu anaenda kujibu kwa mambo ya kutisha. Vifungo vya kila namna vinakuachia leo. Kwa nini? Kwa sababu Mungu wetu ni Mungu anayejibu maombi. Katika Marko sura ya kwanza ule mstari wa 40 anasema akaja kwake mtu mwenye ukoma, na miaka ile ukoma ulikuwa ugonjwa mbaya. Mtu akiwa na ukoma anatelekezwa, anatupwa, anatupiwa chakula kama mbwa. Nao sijali unayenitazama leo, leo ukoma wa mtu huyu kwako sio ukoma kama wa zamani, lakini kuna kitu kinachofanya watu wasikujali, watu wakutelekeze, watu wakuonee bila sababu. Lakini usikilize, yeye anayejibu maombi anakwenda kutembelea leo katika jina la Yesu. Maandiko yanasema akaja kwake mtu mwenye ukoma, akamsihi na kumpigia magoti na kumwambia, ukitaka waweza kunitakasa. Ukitaka waweza kunitakasa. Na unisikilize ndugu mtazamaji, huyu mtu hakuja kumwambia Yesu rahisi ya kwamba ukitaka waweza kunitakasa. No, alichomaanisha hapa, alikuja kwa Yesu akijua ya kwamba Yesu anaweza kujibu maombi akitaka. Alijua kwa Yesu hakuna jambo linaloshindikana. Alijua Yesu akimwomba baba yake hawezi kukataliwa. Nakumbuka leo amesimama kama mwombezi mbele ya Baba akituombea. Alijua mtu huyu ya kwamba Yesu akitaka anaweza kumtakasa. Haleboshatalaba. Yesu akitaka ana uwezo wa kutosha kumweka huru. Akamwambia ukitaka waweza kunitakasa. Ni statement ya kuweka madai. Alikuwa anaweka madai kwa uwezo wa Yesu. Leo ninavyoongea nataka ujue Yesu ana uwezo wa kuponya. Yule mtu alimwendea Yesu akijua kwamba Yesu ana uwezo wa kumponya. Nataka ujue leo ya kwamba Yesu ana uwezo wa kumponya. Kalababosha. Yesu ana uwezo wa kuponya. Haleluya. Mstari unaofuata maandiko anasema naye akamhurumia, akanyosha mkono wake, akamgusa, akamwambia nataka, takasika. Habari njema ndiyo hii. Yesu anataka leo kukuweka huru na kifungo chochote kilichokushika. Yesu anataka kujibu maombi yako. Yesu anataka upokee haja ya moyo wako. Yesu anataka kukuweka huru na madeni. Yesu anataka kukuponya hiyo kansa. Yesu anataka kukuponya hilo ziwa la kushoto lililovimba. Yesu anataka kukuponya hayo macho yasionekana. Yesu anataka kukuponya hicho kisukari siku ya leo. Yesu anataka kukupa mme wewe unayeteseka kwa muda mrefu bila ndoa. Yesu anataka kuiponya hiyo ndoa inayoanza kushuka chini, kuporomoka siku ya leo. Yesu anasema nataka, takasika. Mstari unaofuata maandiko anasema na mara mara uponyaji wa wengi unaenda kuwa mara mara, ukoma wake ukamtoka akatakasika. Nataka nikuambie Yesu anataka kutakasa na ukoma wowote uliofunika maisha yako. Labda ni ukoma wa madeni, labda ni ukoma wa magonjwa, labda ni ukoma wa ndoa, labda ni ukoma, sijali ni ukoma gani. Chochote kinachofanya watu wa kudharau, chochote kinachokufanya uinamishe kichwa chako ni ukoma. Na leo habari njema ni kwamba Yesu anataka uwe huru. Nao hatua ndio hii ya kwanza. Ninapokuombea, unachohitaji, unahitaji imani. Kuna kitu Yesu hawezi kupuuza, kinaitwa imani. Yote yanawezekana kwake yeye aaminiye. Leo nataka nishikane mikono na wewe, na haijalishi mlima ulio mbele yako, leo unakwenda kuwa tambarare. Nguvu za Mungu zimeanza kutembea. Ninavyoongea sasa hivi, watu tayari mioyo yao imeanza kuandaliwa. Kuna mtu unanisikiliza leo, kuna mtu unanitazama leo, umeteseka kwa muda mrefu na tatizo la kutokwa na damu isiyokata zaidi ya miezi 6, damu zinakutoka bila kukoma. Nina prophesy siku ya leo, haya maneno yanapokuingia, hizo damu zinakoma katika jina la Yesu Kristo. Ninaongea na wewe na kichwa kinakaza upande wa kulia, ninaona unaumia kichwa. I prophesy hayo maumivu ya kichwa yanakuachia katika jina la Yesu. Kuna mama ninaongea na wewe, umelia usiku na mchana kwa tatizo la kupata mtoto. Niko hapa kutangazia kabla mwaka huu haujaisha, Mungu aliyemtembelea Ibrahim anakutembelea na unakwenda kupata mtoto mwaka huu. Haleluya! Nimefurahi juzi kusikia ushuhuda wa mwanangu ambaye nilimlea, ameteseka kwa muda mrefu akitamani mtoto zaidi ya miaka 17, na ninavyoongea sasa hivi miaka 17 bila mtoto, na leo ninavyoongea ni mjamzito baada ya kuteseka kwa muda mrefu. Kwa nini? Mungu anajibu maombi anapoiona imani.
Oh, Yesu anapoona imani, kutaka kwa Yesu kunaelekea kwa watu wa imani. Pasipo imani hauwezi kumpendeza Bwana. Saa ndio hii ya maombi. Ninapoanza kuomba, achilia imani yako, maana wagonjwa wanapona. Raba shatalabayaga veruz ebrahande bororosi alamande yende lebrahadesha karabaliga heskotoria lababosia. Thank you Lord Jesus Christ. Yente rila bradesha paradadadabosaya yente katoria labaya. Nguvu za Bwana zinakutembelea sasa hivi. Ninaona Roho wa Bwana ameatamia watu wengi. Bwana ameanza kunipa mambo ambayo watu wengi wanaipitia. Ninasikia, ninaona maliga dos katalabaya waleria sombre hegelebororoshia parata tayagadesha virane skotoria labaya. Mama wewe uliyeteseka na kisukari kwa miaka mingi, I prophesy, sasa ni miaka 7 umekuwa uking'ang'ana na hicho kisukari. Leo ninakikausha katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Ninaona mkono wa Yesu maligadosha uliokuwa umedungwa msumari ukikugusa leo, na hicho kisukari kinakuachia. Na yeyote aliye tatizo kama hilo, pokea uponyaji. Nina prophesy uponyaji, nguvu za Bwana zinakuingia katika jina la Yesu Kristo. Haleluya, haleluya. Magonjwa ya kila namna yanaanza kupona. Kuna mtoto amevimba tumbo, amevimba tumbo, ameteseka. My goodness, ninakuombea mtoto leo katika jina la Yesu. Mama, namwombea mtoto wako, umelia kwa muda mrefu, katika jina la Yesu ninapoomba sasa hivi, nguvu za Mungu zinamwangukia huyo mtoto na hilo tumbo linarudi, linarudi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Ulikuwa umekata tamaa, lakini sikilize, Bwana anakutembelea leo, maana mwisho wako ndio mwanzo wa Bwana. Ninatabiri tatizo la huyu mtoto linakoma leo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Baliga dosha paradadabosha. Ninaingia kwenye magereza ya madeni na ninaanza kuamuru sasa kwa mamlaka yaliyo juu ya mamlaka yote, mamlaka ya jina la Yesu. Ninaamuru vifungo vya madeni vilivyokamata mikono ya watu, baria zokalabaya, kamba zilizofunga mikono yako, usiweze kutana mahitaji yako, uhitaji kuomba kutana mahitaji yako, ninazikata katika jina la Yesu. Ninaamuru ya kwamba wewe uliyefungwa katika madeni, gereza la madeni, unaachiliwa leo, unaachiliwa leo, unaachiliwa leo. Bwana anafanya mlango, Bwana anafanya njia, hilo deni linafutiwa, hilo deni linatoeshwa. Bwana anaweka fedha mikononi mwako kutoka kwenye vyanzo usivyotarajia, na naona Bwana akikuondolea hiyo aibu. Hiyo aibu inaondoka kwa siku 7. Ninatabiri ya kwamba aibu ya deni lako inaondolewa katika jina la Yesu Kristo. Ninaombea wewe uliyedhulumiwa, acha kuwa na marejesho katika jina la Yesu. Bwana aanze kugusa kila unaowadai, waanze kurejesha, waanze kurejesha. Wakosa amani, warejeshe mali zako, warejeshe vitu vyako katika jina la Yesu. Ninaomba kwa ajili ya wale wanaohitaji kuolewa. Korababababosaya. Katika Isaya maandiko anasema hakuna hata mmoja atakayemkosa mwenzake. Ninakuombea ndugu mtazamaji, umelia muda mrefu kutaka mwanamume, kutaka mwanamke. Sasa ninaamuru lango la ndoa linakufungukia katika jina la Yesu. Kabla mwezi haujaisha, ninakuombea katika jina la Yesu, kutana na mwenzi wako wa maisha. Nina prophesy baada ya miezi 6, nina prophesy harusi katika jina la Yesu. Parada katoria labaya, milango ya ndoa ifunguke leo katika jina la Yesu. Laana ya kutokuolewa, wewe uliyetiwa laana na shangazi yako, wameapa ya kwamba hautaolewa, ninaondoa hiyo laana katika jina la Yesu. Ninaiondoa hiyo laana, ninaiondoa hiyo laana, ninafungua milango yako katika jina la Yesu Kristo. Malego toria la babosa. Naombea wamama wanaotamani watoto. Ninajua mzigo wa kukosa mtoto, maana tulipitia na mke wangu katika kipindi kigumu cha kukosa mtoto. Lakini sikilize, Mungu anaiheshimu imani. Siku moja nikamwambia mke wangu aende anunue nguo za watoto Ingawa hatukuwa na mtoto, kudemonstrate imani yake, akaenda kununua nguo za watoto, lakini badala yake baada ya muda akapata ujauzito ambao ulikuwa ectopic pregnancy. Akaniletea picha kwamba hey, baba, nimeambiwa nina ujauzito, lakini sasa ni ectopic pregnancy, lazima uende weke sign ili wanifanyie operation. Wale ambao wamenitazama, wale ambao wananifahamu na nimewahi kusikia ushuhuda wangu, nikaweka mkono wangu juu ya mke wangu siku hiyo, na Bwana akaifanya hiyo operation, wala hakuhitaji kwenda hospitalini. Nguvu za Bwana zikafanya hiyo operation, ikayeyuka kwa namna isiyo ya kawaida. Kitu kimethibitishwa na madaktari kwamba ifanyiwe. Baada ya kumwombea, ule uvimbe ukayeyuka on the spot, sio kesho, mara ule uvimbe ukayeyuka. Na baada ya miezi kama 10 mke wangu akapata ujauzito na tukapata watoto. Leo Mungu ametubariki na watoto baada ya muda. Ninajua uchungu wa kutaka mtoto, na leo ninakuombea huu mwaka haupiti kabla hujapata mtoto. Nimekuambia ushuhuda wa binti yangu ambaye ni wa kiroho, miaka 17 akisubiri, na leo ni mjamzito. Ninakuombea leo huu mwaka hauishi, utakuwa umepakata mwanao. Ninaamuru kilichokufunga tumbo, achia katika jina la Yesu. Laana za maziwa makavu yasiyonyonyesha leo ninaiondoa katika jina la Yesu. Tumbo la kuharibu mimba ninaliamuru leo, kila tumbo la kuzimu waliloliweka juu yako ninaliondoa katika jina la Yesu. Ninaachilia baraka ya uzazi, pokea leo katika jina la Yesu, pokea leo. Kuna watu wanalia mipenyo ya kifedha, karabababosaya, una ndoto kubwa lakini hamna fedha. Ninakuombea leo milango ya fedha. Isaya anasema 60:11, malango yako nayo yatakuwa wazi mchana na usiku, kipindi kigumu na kipindi kizuri. Anasema milango yako yatakuwa wazi daima, sio kwa mwisho wa mwezi. Milango yako itakuwa wazi daima, watu wapate kukuletea utajiri. Kila utajiri unaohitaji duniani Mungu ameweka kwenye mikono ya watu. Kinachokuzuia ni milango imekuzuia, lakini leo ninakuombea katika jina la Yesu, 2021 milango ya uchumi ikafunguke leo katika jina la Yesu. Maleko toria la babosha, ninakubariki na kibali cha fedha, ninakubariki na kibali cha fedha, ninakubariki na kibali cha fedha kuanzia leo. Pokea fedha katika jina la Yesu. Kalababosha yenteri labrarosha, ninakuombea hasa wewe uliye na mzigo wa kazi ya Bwana, ninaamuru ya kwamba fedha zikujilie kwa haraka katika jina la Yesu Kristo. Kuna wale wanafunzi wananitazama leo, ye kalabraheso, maandiko anasema atakufanya kichwa wala sio mkia. Ninakubariki na roho ya kuwa kichwa wala sio mkia. Kila roho ya kurudisha nyuma ninaiharibu leo. Pokea akili katika jina la Yesu. Mwenye akili akuingizia akili kuanzia leo, uwe kichwa katika jina la Yesu Kristo. Kuna watu wanahitaji tu hekima ya kwenda katika mwaka. Halebo salamande, ninakubariki katika jina la Yesu. Pokea hekima kutoka kwa mzee wa siku, mwenye hekima zote. Pokea hekima ya kuendesha familia yako. Pokea hekima ya kuendesha biashara yako. Pokea hekima ya kuendesha huduma yako. Pokea hekima ya kuendesha maisha yako katika jina la Yesu. Imeandikwa ukihitaji hekima tuombe, na leo ninakuombea katika jina la Yesu. Pokea hekima unayoamini kwa jina la Yesu Kristo. Baba, ninakushukuru kwa miujiza mingi inayoendelea. Kuna mtu miguu yake inawaka moto. Ninakuamuru leo, kila ulichokanyaga kikaingia katika maisha yako, kinatafuta uzima wako, ninakitia moto wa Bwana katika jina la Yesu. Kinachokutesa kwenye miguu, wenye matatizo ya miguu, Bwana ameanza kuponya watu wenye matatizo ya miguu, waliokanyaga madawa, walioruka madawa, ninakufungua leo. Nguvu za Bwana zinatembea katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninakushukuru.